Subirini msiongee, shetani kafika. Kwanza nisikilize. Subiri. Nyamaza kwanza. Kwanza mimi ndo shetani wasi kwa Mungu. Bahati nzuri nimetiwa nyororo mwezi wa Ramadhani.
Bwana, hizi kucha vipi mzee? Umetoka wapi?
Mimi ndo shetani sio kucha. Ya mimi ndo Lucifer mwenyewe. Mwezi wa Ramadhani nimefungwa nyororo. Wanaofanya dhambi Ramadhani wasinisingizie. Sasa hivi nimetoa nyororo. Ila siku ya Idi ndo nitatoa nyororo. Gesi zitajaa. Narudi kwenye pointi. Narudia ili dunia nzima mnisikie. Kwanza na wapeni onyo wanawake wenye virusi vya ukimwi. Msije mkatembea na wachezaji wangu wa Yanga mkawaharibu. Onyo dunia nzima nisikie. La pili, hili narudia mara ya tatu. Kama wewe ni mchezaji wa Simba, wewe ni kingasti kwa kuwa Simba wa kike ndo anaowinda. Kuna mtu anabisha.
Ah, inawezekana leo mzee.
Nauliza, Simba wa kike anawinda windi polini? Kwa hiyo kama ni wa kiume wewe ni kingasti. Ni Mario. Na narudia tena. Amorapa anajua mimi ni nani. Amorapa alinifuata akaniambia, baba sura yangu mbaya nifanyeje? Akaniambia, uweni wanaume wote duniani. Abaki mimi. Nikamwambia mabibi je? Akamwambia mimi wao ni mpaka wewe nikuue. Mwanaume wote niue. Mimi ndo nimesababisha. Dunia nzima mimi ndo nimesababisha.
Bana, lakini kiwango cha Simba unakijua mzee baba.
Ndio.
Leo itakuwaje?
Mimi shetani sijawahi kuja kuangalia mpira, nimetokea kuzimu. Kuzimu kule kwenyewe.
Inawezekana umekuja kwa shughuli maalum leo eh?
No. Na wasii wote, watu wote. Watu wote wachezaji wa Simba wakitaka wafunge sasa hivi waende kwa Mwamposa wakapake mafuta, kwa kuwa Mwamposa ndo mchungaji wa Mungu kweli. Yule ndo anasababisha mimi nishindwe kufanya kazi duniani. Ananiunguza Mwamposa. Na singekuwa Mwamposa ya mafuta na hapa mkapaka dunia nzima yote ningaiminyinyia. Nimejaribu kumtuma Mbaruti aharibu dunia. Nimeshindwa shetani, unaniharibu Mwamposa. Mwamposa ananisababisha nisifanye kazi.
Baada ya dakika 90 tutegemee shetani kumalizika leo.
Natoa matokeo. Simba atacheza vizuri. Atatupiga machenga tutadondoka. Atapiga mpira vizuri Simba. Kipindi cha kwanza itakuwa suluhu. Kipindi cha pili atatupiga, lakini Yanga atakuja kushinda mwishoni.
Lakini huu ni mwezi mtukufu, nafikiri ni mwezi wa Mungu, shetani si anaweza akapotea leo.
Nisikilize. Unaweza ni nyororo. La Jibril kanipiga tarehe 15. Ili nisipotoshe watu. Nikifunguliwa nyororo wale watu wale masema manafiki guest sitajaa. Mimi ndio niuliasi kwa Mungu. Madam Rita nanijua mwenyewe. Mimi ndo shetani mwenyewe.
Hebu nitajie wachezaji wa Yanga ambao watatisha leo. Wachezaji ambao unadhani watatisha kwa Yanga leo ni kina nani?
Najua shetani na mambo mengi sana. Sitaki kuwataja, watadondoka. Mimi nimeshapewa amri ya kutaja watu, nikitaja watu watadondoka. Ila nataka niwasihi wanawake, naomba msije mkatembea na wanaume wa Simba kama una virusi vya ukimwi tafadhali.
Nipe utabiri wako baada ya dakika 90 leo.
Dakika 90 kipindi cha kwanza hakuna kufungana, cha pili mwishoni ndo tutafunga.
Anafunga nani?
Yule jamaa mrefu mrefu, sitaki kutaja jina. Mrefu mrefu yule.
Tuisila?
No. Unajua mimi shetani nimepewa upeo, lakini sina upeo kama Mungu, hata ufunga sijui. Lakini
Lakini matokeo yatakuwa ngapi ngapi mpaka dakika 90 zinamalizika?
ni kigoli ni kimoja.
Imeisha hiyo.
Mpira mkubwa huu. Mimi ndo
Nani anashinda? Nani anashinda?
Simba anashinda ya mwisho. Na mna bahati.
Simba anashinda.
Najua sometime wao wameshaanza kunikemea.